Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022, Simba Sports Club wana mchezo wao ambao wanawakaribisha Mbeya Kwanza, na ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika raundi ya 14 kukamilisha michezo hiyo. Sasa leo klabu ya Simba wanawakaribisha Mbeya Kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo huo unaenda kukamilisha ile raundi ya 14 kama nilivyokueleza hapo awali, lakini leo mapema kabisa na kuletea kikosi ambacho kinaenda kuwakabili Mbeya Kwanza katika mchezo huu wa leo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Kikosi cha Simba kiko kama ifuatavyo. Aishi Manula atasimama golini, yeye anavaa jezi nambari 28 mgongoni. Israel Patrick Mwenda yeye anavaa jezi nambari 5 mgongoni, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha leo cha Simba ambacho kinaenda kupambana na Mbeya Kwanza. Mohamed Hussein atasimama kama captain katika kikosi hicho, ambaye yeye anavaa jezi nambari 15 mgongoni, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha leo ambacho kinaenda kupambana na Mbeya Kwanza. Joshua Onyango ni miongoni mwa mabeki ambao wako vizuri kabisa, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha leo dhidi ya Mbeya Kwanza. Yeye anavaa jezi nambari 16 mgongoni, Josh Onyango. Na Enoch Inonga naye pia ni beki mzuri ambaye kwa sasa anafanya vizuri kabisa na amekuwa akipata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Yeye naye katika kikosi cha leo yupo katika wale wachezaji 11 ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza. Yeye anavaa jezi nambari 29 mgongoni. Erasto Edward Nyoni naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechaguliwa katika kikosi cha kwanza ambacho kinaenda kuanza kuwakabili Mbeya Kwanza katika mchezo wa leo. Yeye anavaa jezi nambari 18 mgongoni. Hassan Dilunga nambari 24 mgongoni, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nafasi nzuri sana ya kupata nafasi katika kikosi cha kwanza katika michezo ambayo wanacheza hivi sasa klabu ya Simba. Yeye anavaa nambari 24 katika mgongo wake. Mzamiru Yassin naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechaguliwa katika kikosi cha kwanza ambacho kitawakabili leo Mbeya Kwanza. Yeye anavaa jezi nambari 19 mgongoni. Kwa hiyo Mzamiru Yassin leo katika kikosi cha kwanza naye kapewa nafasi hiyo. Meddie Kagere naye yupo leo katika kikosi ambacho kinaenda kuwakabili Mbeya Kwanza, kwa sababu ukija kuangalia Meddie Kagere naye amekuwa na mwenendo mzuri katika ufungaji wa mabao, angalau bao moja katika mchezo ambao wanakuwa wanacheza Simba Sports Club na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Meddie Kagere siku hii ya leo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa nafasi katika kikosi cha kwanza ambacho kitaanza dhidi ya Mbeya Kwanza. Meddie Kagere yeye anavaa jezi nambari 14 mgongoni, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo wa leo. Clatous Chama nambari 17 mgongoni, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa nafasi katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Rally Bwalya naye yupo katika wachezaji ambao wataanza katika kikosi cha kwanza kuwakabili Mbeya Kwanza. Hao ni wachezaji 11 tu ambao wamechaguliwa katika kikosi cha kwanza ambacho kitaanza kuwakabili Mbeya Kwanza siku hii ya leo ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022. Kwa wachezaji wa akiba kuna Beno Kakolanya, kuna Gadiel Michael, kuna Kennedy Juma, kuna Pasco Wawa, kuna Jonas Mkude, kuna Pape Othman Sako, Kuna John Bocco, kuna Chris Mugalu. Wote hao ni wachezaji wa akiba ambao wameandikwa katika kikosi cha leo ambacho kinaenda kuwakabili Mbeya Kwanza katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara mzunguko wa 14. Je, kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi hicho kinaweza kupata matokeo dhidi ya Mbeya Kwanza? Acha maoni yako hapo chini, pia utuambie unatusikiliza kutoka nchi gani. Kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania, basi tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Nikukumbushe tu, endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.